Tuishi na watu wenye shida hawa. Kwa sababu tukichukua maamuzi magumu, japokuwa serikali haimini uchawi, naweza tukachukua maamuzi magumu. Watu wanakufa tu, unashangaa asubuhi mtu amekufa. Umefikiri kuna shida? Richard atasingiziwa, atachukuliwa hapa, ataenda polisi, mwisho wa siku najua jamii ya Iyela itakuja kuniwekea mizama na nani, itafanya miundombinu, mwisho wa siku nitatoka. Sizungumzii kusema nitafanya mimi, lakini inawezekana. Sio na kwamba tunakuogopa. Kwa sababu la kirahisi. Hebu najisikiaje mzazi? Mtu tumezika, mtu amekufa, mtu amekufa kwa kusikitisha sana. Lakini leo mama na maziwa yake anaondoka. Anaenda kusema. Aliyezaa, huyo mama amezaa na watoto. Anaenda kusema kwa mwenyekiti wa kitongoji. Hebu rudisha hisia mzazi, rudisha hisia. Ungekuwa wewe.
Yameandikwa hivyo maandiko, hata tunavyoondoka na Biblia tunaenda kanisani, Biblia imeandikwa mwanamke mchawi sio wa kumwacha. Sasa huyu mwenzetu huyu anavyosemwa hivi, tunataka atakavyosimama hapa, mwanamke mchawi sio wa kumwacha. Atakavyosimama hapa aanze na lile aliloenda kusema kwa kitongoji, sisi tutamsamehe. Kama wa kumsamehe tutamsamehe, ila mwanamke mchawi sio wa kumwacha. Asimame hapa ajisemee.
Maana toka nyuma tulikuwa tunateseka, sawa, serikali haigundui kwamba kuna uchawi, lakini watu tunaumia. Ni saizi mimi ninavyojua Mungu mwenyewe ameamua kutenda, kuonyesha tu hadharani. Maana toka nyuma tulikuwa tunateseka kama miaka 5 hivi, watoto wanakufa, mara tupate shida, lakini unatibu unapona, cha kusema kinakuwa hakipo. Lakini pia tunamshukuru Mungu, maana Mungu ndio kila kitu. Ameamua kuyatoa haya hadharani ili yaonekane. Yalikuwa yanafanyika toka nyuma. Kama mimi hapa nimekaa miezi mwaka mmoja bila kuongea, nimekuwa bubu. Nimelikuwa nalala hadi makaburini. No. Lakini saizi ulivyokemea mwenyekiti kwamba uchawi kwamba upo na hawa watu wanaotenda hayo mambo wapo, tunaomba serikali tusaidie, hata kama haitambui uchawi kwamba haupo. Iyela tunateseka jamani, sisi wa Iyela tunateseka kama hivi vijana saizi. Tumeanza tunazaa watoto wanatokomea, wanagongwa na pikipiki. Mara saizi wengine wameondoka, unashangaa wapo huko wanakataa kurudi. Sasa tutaishi sisi wazee hadi lini? Tunaomba serikali tusaidie kwa hii.
Ya familia ya mzee Domisiana nimetumwa, wenzangu wako mbali. Kuna ndugu zangu wawili ambao walikuwa wanasumbua najua uchawi, ambao ni Bwana Soniferi Sanga na Asha Domisiana Sanga pale. Hawa watu nadhani mwenyekiti wametusumbua muda mrefu sana. Tumekaa vikao vya kifamilia pale vingi mno, lakini ilipofika siku ya mwisho wakakubaliana kwamba sisi tunataka tusafishane, tuwe salama, kwa sababu mwingine anasema mimi uchawi amenipatia kakaangu, mwingine anasema mimi uchawi siujui. Basi kafika kipindi ikabidi tuamue kwamba sasa ili tutambue kwamba Sosi ni mchawi au Asha ni mchawi, tuachieni sasa tufanye kazi. Haya sasa changeni, wakachanga hela wote kwa ajili ya kuleta mtaalamu aje tutengeneze. Nimesema serikali haitambui uchawi, tusije tukampeleka mtendaji kama tulikuwa tunafanya mambo ya uchawi hapa. Tunakemea uchawi. Sawa. Kwa hiyo sasa tulipofanya hivyo, kilichokuja kutokea ni kwamba mmoja wetu Asha Domisiana Sanga, imefika siku ya siku tunakuja kumtengeneza mwenzetu awe salama kama Bwana Sosi alivyokubali akawa salama, akatugomea. Sasa alipogoma familia ikakaa kikao kingine tena, kulikoni huyu mtu akatugomea? Kuna kitu gani hasa? Sawa. Hii tuangalie nini? Kwa hiyo mimi wananchi, ninachokiomba ambacho nimetuma na familia ya mzee Domisiana Sanga kama Naumu, huyo mama naweza nikasema ni baba kwa sababu yeye amekuwa top kwenye familia yetu. Tunamuomba, familia inaomba asikanyage kabisa pale kwa sababu yeye ameamua kujitenga. Hilo la kwanza. La pili, asionekane kwenye mashamba ya mzee Domisiana Sanga kwa sababu ataweza kapata madhara kule, ikaonekana ni familia ya Domisiana Sanga amepatikana kule. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunamuomba kama yeye atakuwa na la kuongea mbele ya halaiki hii, kwa sababu sisi tumeshindwa, aongee kwa mara ya mwisho tumsikilize. Namshukuru sana mzee Soniferi Sanga kwa sababu saa hizi ni mtakatifu mwenzetu, tupo pamoja, ni mtakatifu mwenzetu. Najua ataongea na yeye, nitamruhusu aongee kwa sababu yeye ni familia ya mzee Domisiana.
Lakini mimi ninachokiona, mimi nafikiri hiki kifo kimekuja kutuponya. Sababu tangu anakufa huyu marehemu, kusema ukweli mimi sijalala. Sijalala.
Sijaacha, nimefanya, halafu nimetembea na sehemu zingine ambazo sikutegemea kutembea. Nimetembea, nataka niyaone mafanikio. Hiyo tukakubaliana, tukatoa mchango, tumetoa mchango. Wewe nafikiri hali ya leo hii hapa mtu akubali kwamba 412,500 ipotee hivi? Nani amesema hivi? Yani mtu amekubali. Tunaenda mimi si mchawi. Una mimi yani ipotee hivi hivi. 413,000 anacheka na kuna tu meno isa amefurahia alichokifanya. Basi tumeenda 413,000 na 12,500 ameiacha. Alivyo huyu hapa mama, sijui kwa na mumuona alivyo pale alivyo. Hivi huyu mama hapa ana asili ya kubadilika kuwa simba, wakati mwingine anabadilika na kuwa kama mbwa. Haleluya. Nije kwa mnamwangalia alivyo. Kwa hiyo kitendo si yani hapa yani si yani nimeangalia mwenyewe. Nawaambia ukweli uliokuwepo. Sasa inafikia kipindi anasema mimi sifanyi kitendo cha. Wewe fikiria alichonacho na ile hela ni kikubwa kipi? Leo hii mtu anasema lakini sio hela. Kile kilichomo ndani mle ni kitu gani? Yeye unajua nia ya yule mganga alipofika, unajua vitu vingine si wengine hatujui. Ilikuwa saa 2 mimi nilikuwa kulala nao makaja na Mwajabi. Wakasema mganga amefika. Mganga amefika na mimi ndio wananiamsha. Mganga anaingia, alinimwagia madawa mengi sana mimi. Akaanza kumwaga madawa vyumba vyote. Tulianzia mpaka chooni, mpaka bafuni, mpaka wapi. Na watu pale walikuwa wamejitega wakione kile kitakachotoka alichosema mwenyewe Ngedere yule pale. Kitakachotoka ni kitu gani? Si anasema mtoto yumo ndani mimi nampaka mafuta sijui nafanya nini. Jamani, dhambi zingine ni za kudumu. Yaani mtu na akili zako zote. Mimi ninahangaikia hili swala eti nampaka mafuta. Kwa hiyo nafikiri kama alisikia habari basi alitoka akamuona. Basi tunamaliza pale ile ajenda. Tukakubaliana kuja kwake mimi sitoi hela. Mimi ninaloliomba ndugu mwenyekiti na jamaa wote mliokuwepo hapa. Mimi niseme ukweli. Ndiye niliyekuwa wa kwanza kwamba najua kama tumeingia upande wa nini tunataka twende tukajisafishe. Nilikubali tujisafishe ili tuonekane, ili tupone, tuwe wazuri. Mimi hata hivyo ninashukuru sana. Ninashukuru kwamba yule kijana aliyeongea kwamba jamani hata mkihamisha mchawi atarudi. Kwa hiyo ule umati mimi niko tayari hata muda huu hapa niko tayari. Yaani unajua sipendi kubaki ninasema sema mambo ambayo siyafahamu, na aliyenisababishia haya mambo yote ni huyu mama. Anafanya anafanya anafanya, akigonga ukuta ni sosi. Eti alitoka Utija. Anakuja pale Makaukiwa, mimi nikamnunulia soda, nikaweka uchawi. Jamani, uchawi sio wa kuchezea. Yaani kunywa soda niweke uchawi, uchawi aanze kuutumia yeye, alinipa sosi. Yaani mimi nasema ukweli, Mungu anasikia haya ninayoongea. Huyu mama alivyoniharibu mimi, ameniharibu mno.
Une na jione sijafanya ila kama kuna mtu amenipaka uchafu huu niwe hivyo, sijawahi chukua hela nikaenda 1 2 3 nikaenda kuchukua uchawi, sijawahi. Ila juzi waliposema ninakimbia, sikukimbia mimi. Ghafla wanakuja usiku saa 6, nikaamka nikakuta ninaomba, ninanena kumaliza kusema ninaangalia nikakuta wameondoka. Sasa la kwangu, kwa sababu hii kazi sikufanya, sielewi kama kuna mtu amenipaka uchafu. Nimelikumbuka aliposema Selengo, niko tayari aje mganga. Si anaona kama nimechukua hela nimeenda kuchukua, atasema. Kama nimebebeswa atasema. Aje mganga kwa leo, kwa sababu nimekuta uchafu unanijaa ambao sielewi. Ndio la kwangu. Aje mganga anione kama nilichukua hela nikaenda kuchukua, sitaonekana. Kama nimelisiwa nitaonekana. Hili ndio la kwangu.
Mungu linasema dhambi zako, ni Nabii Isaya Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, ukiongea na Mungu ukatubu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Sasa tumwombe mhusika mbele ya mama wenzake hawa wenye uchungu wanaoenda leba, aje hapa atubu. Ingawa kutubu hatumuombi mtu, mtu ajitume mwenyewe, lakini kwa jinsi mkiona mwenzenu haelewi elewi, lazima kumshauri aje hapa atubu mbele zenu. Mungu hatashuka kumsikiliza hapa. Ninyi mnaomsikiliza ni wawakilishi wa Mungu. Mtasema kweli mwenzetu ametubu, na kina mama wenzake watasema sasa tunasema hivi na hivi na hivi. Ni hilo tunaomba aje atubu.
Usijiamini sana. Ulimwengu wa leo tofauti na miaka ambayo ulikuwa nayo nyuma. Soma nyakati zinavyosema. Ukiona kuna kitu mmekiandaa na ndugu, hebu fata ndugu mmeongea nini, ili muweze kukamilisha yale mambo kwa wakati. Lingine, naomba wale wagonjwa wote tulionao humu majumbani, ikiwezekana naomba wapone wote, ili tuweze kuishi kijiji, ili kiwe kijiji, kiwe na wazee, kiwe na watoto, kiwe na kwa kila namna. Niwaombe hilo. Naona tumeongea mengi sana ndugu wananchi. Niwashukuru sana kwa uvumilivu. Niwashukuru sana kwa hekima yenu. Tumelindana mpaka tulipofikia hapa. Naomba tuahirishe mkutano tukafanye majukumu yetu.